Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani, na leo tunaangalia somo lenye kichwa kinachosema hatuendi mbinguni tunapokufa, bali tayari tuko mbinguni. Hatuendi mbinguni tunapokufa, bali tayari tuko mbinguni. Kabla huja comment chochote kile, ingekubidi unisikilize kwanza ili upate wazo zuri la kucomment kuliko kukurupuka. Mungu tunamwabudu katika roho kwa sababu yeye ni roho, na mbingu haitambuliki katika mwili. Mbingu inatambulika katika roho. Kama jinsi Mungu anavyotambulika katika roho, na mbingu inatambulika katika roho. Kuifikiria mbingu katika mwili ni kama kujichosha. Kuna huu wimbo ulishausikia ukiimbwa, mwambie Farao nimeokoka, sintarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mtu aliyezaliwa upya kuimba wimbo huu inaonyesha kama hana maarifa ya kutosha kuhusu ukombozi aliyoupata kupitia kumwamini Kristo. Yesu Kristo ndio Kanaani halisi ambayo mtu anaifikia rasmi baada ya kumwamini yeye. Mwamini hahitaji, hahangaiki wala hajikongoji kuelekea mbinguni. Mara tu unapookolewa wewe tayari unakuwa ni raia wa mbinguni. Tayari unakuwa umefika mbinguni katika ulimwengu wa roho. Rejea Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Kwa maana sisi uwenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Tena unapokuwa hapo mbinguni unakuwa ni mwenyeji pamoja na watakatifu wengine, sio mpitaji tena, kama inavyosema Waefeso sura ya 2 mstari wa 19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani kwake Mungu. Tena unakuwa ni mtu wa nyumbani kwake Mungu, unaishi nyumbani kwa Mungu au mbinguni, katika ulimwengu wa roho. Toa fikra zako katika ulimwengu wa mwili na uzihamishie katika ulimwengu wa roho, ndio unaweza ukanielewa. Mbinguni sio sehemu ya kijiografia. Mbinguni sio mahali fulani kama labda unasafiri kwenda Shinyanga au Mbeya. Mbinguni inatambulika katika ulimwengu wa roho. Mbingu sio eneo lililotengwa kwamba limejengwa, hapana. Mbinguni ni rohoni. Mwamini ni raia au mwanafamilia pamoja na Mungu. Maana ya familia ni wale wenye asili, urithi, mwili na damu na wewe au pamoja na wewe. Rejea kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 22. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na jeshi lisilohesabika la malaika. Lakini pia Waefeso 3:14-15, hapo kuna kitu cha msingi. Kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Hapo kuna familia. Hapo anaposema ubaba wa mbinguni anamaanisha familia yote ya mbinguni. Hiyo inaonekana ikitazamwa kwenye Biblia ya KJV ambapo inasomeka, For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ, of whom the whole family in heaven and earth is named. Of whom the whole family in heaven and earth is named. Kwa hiyo kwenye Kiswahili hapo utaona kwa jina lake ubaba wote, lakini kwenye Kiingereza hapo kwenye jina lake kwenye ubaba wote inakuwa ni the whole family. Tukirejea Efeso 2:19, neno nyumbani katika kifungu hiki limetokana na neno la Kigiriki oikos, oikos, O I K E I O S, lenye maana ya ndugu, mshirika au washirika, watu wa nyumbani mwake. Hivyo Waefeso 2:19 inaweza kusomeka, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa familia ya Mungu. Mwamini ni mtu katika familia ya Mungu. Utukufu kwa Mungu. Nimesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Ungana mitandao yetu mingine ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani, Facebook, Instagram na YouTube. Endelea kutufuatilia na usahau kusubscribe kwa ajili ya Pata video zitakazofuata. Umekuwa na siku njema.